Yes, nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile kuhusu kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa. Pointi ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini. JNR Mtetoni Sexy Saloon na Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Young Africans, ratiba inaweza kuwa kama kiping, yani ratiba inaweza kuwa changamoto kuelekea mchezo wao na Ahly, maana tunaona wanarudi Jumatatu hii kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Egypt huendi kwa baiskeli. Young Africans ni timu pekee ambayo ukiangalia katika msimu wakati unaanza, ndio timu pekee ambayo ilipitia changamoto nyingi sana za wachezaji wake, kutopata muda wa kupumzika. Huo ndio uhalisia kuliko timu yoyote. Unajua kuitwa national team swali lingine, lakini je, wachezaji wako wanacheza? Wa Yanga walikuwa wanacheza. Mafanikio 70% ya Taifa Stars katika mashindano ya CHAN ni Yanga. Mtabisha hadi hilo sasa.
Naambia hivyo wana Simba sasa ndo wanapokasirika.
Wana Simba mchezaji gani kahusika pale? Michuano ya CHAN wachezaji waliohusika kwa 80% Taifa Stars ni wa Yanga. Imeisha dabi wakaingia kempu. Kutoka kempu CHAN hii hapa. Uongo kweli? Lakini Yanga hata katika kusuasua kwao mwanzo wakati wanacheza na yule kocha ambaye hana bandama yule Romain Folz, ilikuwa ni kutokana na wachezaji kuwa kutumika muda mrefu sana. Lakini nao napokuambia wana backup za kutosha. Unaelewa vizuri? Wana backup za kutosha. Mimi naamini sio kwamba kutakuwa kuna usumbufu. Yes, na appreciate ubora mkubwa sana wa Nation Al Ahly. Hakuna mtu ambaye hajui ugumu wa ile timu. Hakuna mtu ambaye afahamu magumashi za Waarabu kwao ukienda. Lakini ukweli usiopigika ni moja kati ya mechi nzuri ambayo naona Yanga anakwenda kutupatia hata kama wakifungwa. Sawa, lakini ni moja kati ya mechi nzuri tu.
Mchambuzi nimesikia akisema kwamba mechi ya Zanzibar itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga kuliko mechi ambayo wanaanza kule ugenini, kutokana na Ahly kikosi chao kuwa na majeruhi wengi ambao wametoka AFCON, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanakosekana kwenye mchezo huo wengine.
Mimi sitaki kuamini mchezaji mmoja au wawili kama ilizi ya mganga. Wenzetu wameenda mbali zaidi, na ndio maana kuna ile hali kwamba timu inasajili wachezaji wengi. Ukiangalia Ahly wachezaji wake walivyo, si kana kwamba wanapishana sana kwa ubora, hali kadhalika hata kwa Yanga, si ndio? Ndio unaona kina Boko ameshaamka hawa, kina nani Balakonte na wenzake, unaelewa vizuri. Mimi naamini ni mechi ngumu kote, kwa sababu Al Ahly, kumbuka wanacheza na jina lao, unacheza na wachezaji. Al Ahly ni timu kubwa barani Afrika. Siwezi kusema mechi ya huku ni ngumu zaidi kuliko ya kule, hapana. Hapa Yanga ishawahi kupata sare na Ahly hapo. Uongo kweli? Yes, inatokea. Kwa mimi mgo tuone mechi. Siwezi kusema mechi ya kule ni nyepesi kuliko ya huku. Sio kweli. Yanga ikishinda na ikishinda na huku. Kwenye mpira inatokea. Yeah.
Chuma cha Mjerumani, wachezaji wapya Depu, Allan Okello ndio imekuwa story kubwa hivi sasa. Vipi katika michuano ya kimataifa wanaweza kawa na matumaini makubwa zaidi ambayo wanayanga wameyabeba wakayaonyesha?
Bahati nzuri hawa wachezaji wanakuja wakati Yanga ishachangamka sana. Tofauti na Yanga ya Romain Folz. Yanga hii ya kocha huyu Pedro, najaribu kuiangalia imekuwa na ubora. Kwa hiyo hawa wanaokuja katika kuharmonize kikosi wanapaswa kuja kuonyesha kitu chao walichokuwa nacho. Lakini sio wachezaji wa kawaida, siwezi nikawapuuza kiwango hicho. Tuwape muda. Mimi nikishawaona tu wachezaji kwenye picha naona kwa macho yangu, nifuateni JR, si tupo wote? Nyie nifuateni, nitawaambia kwamba huu ni msiba mwingine tena msimu huu, au Yanga amelamba dume, au Yanga amesajili mchezaji ambaye hana uwezo. Nitawaambieni.
Lakini tunaona Young Africans mpaka sasa anapiga tizi wote, wale ambao wamesemekana wanaachwa bado tunawaona kwenye mazoezi.
Asa ni utaratibu wetu, ukasema sasa nyie kaeni kwa sababu tucheze na nyie. Hamtokepo sehemu. Kila jambo na utaratibu wake. Mimi naamini Yanga ni taasisi na itakuja na maajabu kama vile ambavyo amesema. Baada ya siku 5 sasa zibaki siku 4 au 3, watakuja kuweka wazi nani anaondoka nani anabaki. Hujawahi kuona mchezaji kacheza mpaka mechi ya kesho kamia timu nyingine? Inatokea kwenye dirisha dogo la usajili. Inatokea.
Shakei amerudi.
Inatokea kawaida tu. Yeah.
Ile kauli tu ya wanasimba wengi wanasemaga Singida ni tawi la Young Africans, kwa hivi sasa tuifute kabisa, maana tunaona wachezaji takriban kama wawili hivyo kwa Simba.
Nisikilizeni kitu kimoja. Tawi la Yanga nchini Tanzania ni Simba. Simba ni tawi la Yanga katika miaka 4 mfululizo. Unanielewa? Katika miaka 4 mfululizo Simba imefungwa mara 6. Na kuna game za ligi kuu Simba imeipa ubingwa Yanga wa alama 6. Hiyo ndio maana halisi ya tawi. Unanipata ninachosema? Maana kuna mtu anaweza kumpa mchezaji afu asikufunge au usimfunge, ni tawi. Lakini tawi la kihalali katika macho ya nyama ni Simba. Simba msimu uliopita akasema, sikiliza, mimi ubingwa siuwezi kuugombania, chukua Yanga. Yanga ikachukua alama 6 kwa Simba. Uongo? Msimu ulioisha ikachukua alama 6 na ngao ya jamii za kutosha imebeba. Simba ndio tawi la Yanga kihalali kabisa, yani kihalali, elewa neno kihalali. Simba ndio tawi la Yanga. Kwa nini? Imefungwa mara 6 mfululizo. Tukizungumza, moja kati ya timu ya kuleta ushindani kwenye challenge ya ubingwa Tanzania ni Simba na Yanga. Maanake ukiitoa Simba inakuwa Yanga, ukiitoa Yanga inakuwa Simba. Kulingana na nature ya ligi yetu tuliyokuwa nayo kwa sasa, huwezi ukasema ubingwa huu anachukua Pamba Jiji, umechanganyikiwa nini? Yaani useme KMC bingwa msimu huu au Singida Black Stars, ni uongo.
Simba na Yanga tu.
Ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama ni Simba na Yanga unafungwa mara 6 mfululizo na wewe unakuwa ni source ya kuichangia Yanga ubingwa. Wewe ndio mteja wa kuaminika. Pongezi sana kwa Simba. Naipongeza sana Simba kuwa mteja wa Young Africans. Sana, kwa moyo wa dhati. Kwa moyo wa dhati. Sio kila mmoja anaweza hiyo kazi. Sio kila mmoja anaweza hiyo kazi. Ziko timu katika misimu ambayo Young Africans anachukua ubingwa, Yanga haijaifunga mara 2 mfululizo. Msimu ulioisha Azam iliifunga Yanga mechi ya kwanza, Yanga ikaifunga mechi ya pili. Maanake nini? Timu ziligawana alama 3 kwa 3, lakini Simba baba kasema hapana, chukua 6 zote wasalimie. Ikawa bingwa Young Africans. Yanga inakuja kuupata ubingwa mechi ya mwisho ni dhidi ya Simba. Uongo kweli? Sasa kumbe huyo ndio mteja wa kuaminika na hata TRA wanalijua hilo. Yes.
Kwa hivi siku ambazo zimebaki tunaona Simba vyuma vinashuka. Nini wakifanye kujiboresha? Vyuma vinaanza kushushwa leo, sio utaona chuma. Vyuma vinashushwa si pale Simba. Wamefanya maboresho makubwa, kuna watu shapigwa chini kwa kina Aua, inasemekana tayari wameuzwa.
Narudia tena kupitia JR Mtita. Simba haina shida ya kuingia sokoni kuleta wachezaji. Yaani kama chuma kinakuja baada pengine ya Jean Charles kuondoka ndo aje mtu mwingine mmoja tu. Unaelewa vizuri? Dirisha dogo lipaswa viongozi ndo waondoke wote, sio wachezaji. Dirisha dogo lipaswa viongozi wa Simba mtafute engineer aliko awasaidia washauri. Ni bosi wao. Lakini kuniambia kushusha vyuma tena haiwezekani. Hii timu ilisema inaandaa wachezaji. Msimu ule tumesajili wachezaji makinda kwa ajili ya kuja kupima umri. Hii ni timu ya mchakato wa muda mrefu. Ma MVP wote wanaondoka ambao walikuja. Unaelewa? Mnaelewa maana ya kujenga timu? Mbona waandishi hamuhoji Simba? Mnajenga timu au mnabomoa? Hebu tuulizane mimi na wewe Babu Ali. Hivi Simba anajenga timu au inabomoa tangu niliposema kipindi cha Fadlu?
Mimi sielewi maana project yao inavunjika kila msimu.
Kumbe leo unaelewa? Na wakupopoe kwenye comment.
Ni uhalisia, project inavunjika kila msimu.
Kumbe ni uhalisia eh? Kwa Simba nishaambia mimi, Simba wajenge kikosi wewe, hakuna ule ni uhuni. Niliwaambia. Lakini mwisho wa siku iko wapi? Wanaondoka wachezaji kila uchwao. Hivi sasa hivi anaondoka Mukwala, ataondoka Mutale, anaondoka si Shamo Kalabua 50 kwa 50, Pimpin Kamara ndo hayo. Tatizo la Pimpin Kamara niliwaambia mapema kuna kitu kitakwenda kutokea, Pimpin Kamara hatocheza tena. Niliwaambia Mtita. Umeona ambacho kimetokea?
Majeruhi ametoka majeruhi.
Elewa majeruhi hivyo hivyo. Niliwaambia mimi.
Ya bosi wake.
Kabla ya dirisha kubwa la usajili Pimpin Kamara ilikuwa yuko fiti. Niliwaambia kuna kitu kitakwenda kutoka kwa Pimpin Kamara kitakachomfanya akae benchi muda mrefu. Niliwaambia hiki hapa kimetokea. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo hali iko namna hiyo.
Ila wanaleta, inasemekana kuna golikipa mkubwa sana kutokea Niger, kitu kama hiko.
Yeye wa Nigeria yule.
Nigeria yule, kama mambo yako sawa sasa hivi.
Simba hata mlete kipa nani? She, nisikilize. Taasisi yoyote kama haina mfumo bora wa kiuongozi, Simba hata mlete Mourinho awe kocha mkuu, Pep Guardiola msaidizi. Nakwambia mzee Ferguson awe manager, hola. Nakwambia mimi, huo ndio uhalisia.
Ligi Kuu Tanzania Bara anarudi.
Simba ina bahati mechi inayokutana nayo ni ya Mtibwa Sugar.
Mechi itaweka sawa.
Hii mechi ingekuwa na Azam, ulikuwa msiba mwingine huu. Leo tulikuwa tunazika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba na wakati mgumu, inabidi wajipange kweli kweli.
Neno lolote la mwisho Chuma, unawaambia nini wadau wa soka?
Neno la mwisho kwangu, halo, nawaza si nizungumza nini, lakini sielewi.
Unaogopa kuizungumzia Simba?
Hamna, ligi imerejea. Twendeni viwanjani, wala hamna shida. Itoshe kusema hayo.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo. Acha komenti yako hapo chini, itakuwa vizuri kabisa, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Weekend ndio hii hapa, kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku tuko wazi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni, karibu sana katika tawi letu la pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada au Mikwambe Mali Asili na Tuangoma pale kwa Sako. Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, utaona mambo mbalimbali pale, wateja wetu wakipendeza, location za saluni zetu, pia wahudumu wetu vile ambavyo wanapendeza, pia wanatoa huduma bora kabisa na vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.